As well. Areas around Kapenguria in West Pokot, quite calm this morning. Mombasa initially was quite calm, still calm, but at least we're seeing a group of activists who have begun their procession in remembrance of the victims of police brutality in the protests of 2024. Other areas that we're still monitoring, Kitengela, where we got a report earlier from reporter Christine. Similar scenes witnessed there with police roadblocks. Nairobi CBD, I think with the heaviest presence of police this morning. And on Thika Road as well, where we've seen witnessed some cases of drama where there was some stone throwing and police retaliated by lobbing tear gas canisters to contain some of the crowds that had gathered there. But in as far as movement and traffic is concerned, most roads remain bare today, especially those leading into the city center. I still have with me my panelists this morning, and we'll be coming back to discuss a lot more with them. But first, where are we heading next? All right, we are informed that a number of opposition luminaries, especially from the United Alternative Government, are currently gathered at Serena Hotel here in Nairobi, and they are addressing the media, including PLP party leader Martha Karua and Wiper Patriotic Front leader Kalonzo Musyoka. Let's listen into what is going on there.
Total cover and security. As we go to lay the wreaths, we are Kenyans, we are taxpayers. We are not doing anything wrong. We expect this to be peaceful. And we assert our right to do those things because it's written in the Constitution. May I thank police for making the day so successful. When you barricade roads, you are enforcing the public holiday. So heko kwenu, lakini pia mweke usalama.
Yes.
Yeah.
This is This is a day when we come out to remember the lives of the young people who were taken.
Kuongeza tu basi, CJ.
Ask yourselves what crime those young people committed. Just to say that life had become impossible for Kenyans, and because they talked with the government, the government refused to listen, and instead of listening, they tear-gassed, they killed, and they maimed. If we were to stay behind and leave the victims to also stay in their homes, it would be a betrayal of the spirit of the young people. We are just coming out in solidarity. We are peaceful. We are not armed. Anybody with arms are not us or the families who are coming. Anybody armed, let the nation know and the whole world know. If there are any armed groups, those are not the victims' people. Those are not the leaders' people. Those are the agencies, the government agencies. The government has been talking about knowing of goons being mobilized. I suppose that they know if that was true, they should have taken action to make sure that those goons don't gain access even to the CBD. So we're just coming in solidarity with the families and to tell this government that you cannot avoid accountability. All these barricades are meant to make sure that nobody comes here, nobody comes to the media, so that the government can hide behind the compensation they have given. Compensation is fine, but no money can buy any life.
Thank you.
We must press for justice for those who were killed. The police officers and anybody who was involved must be taken and prosecuted. Thank you.
Wenzangu wameongea Kiingereza sana.
Tusimame bega kwa bega na familia.
Anybody who was involved must be taken.
Mwaka wa 2024 wakipinga ushuru, wakipinga ufisadi, wakisema wanataka serikali inayowajibika na demokrasia yao. Twashukuru wale wote kwa heshima ya wazalendo walioaga siku hii ambao mumekaa nyumbani. Hiyo pia ni njia moja ya kutoa heshima kwa hawa wazalendo wenzetu walioaga. So staying at home is also one way of protesting.
Yes.
And we thank all those Kenyans who are at home today, who are peacefully and with their families remembering and honoring their heroes. That too is a very special way of honoring. In fact, you have made this day a public holiday against the wishes of this very government that killed your children. We thank also the officers who have barricaded this city. The city of Nairobi is completely barricaded. It shows a paranoid government that's afraid of its own people, afraid of its own children. But we are here also to say the constitutional right for people to protest is not dependent on the generosity of the state. And that is why we march today with the families who have come out. Amongst the families, we have the mother of Kennedy Onyango. This was the youngest victim of them all. He was only 12 years. He had almost 10 bullets in his body. The mother is here today. We are also with the mother of Rex Masai and all the other families that we march with today. So we say thank you for coming out to stand in solidarity with the families and to march with the families. We are marching to Parliament to lay these wreaths in honor of the departed heroes. And we expect security and peaceful demonstrations today. Anything happening otherwise is state-sponsored goonism, and we are telling the IG of police, we shall hold you and the officers responsible. Thank you, and God bless Kenya.
Let me just add one thing. Waziri muhusika mwenyewe alisema walipatiwa
Naandamana pia na waathirika na vile vile familia zao na wenzetu wengine ambao wako hapa, tuko pamoja as kama United Alternative Government. Our brother Riggy G is out there in Wamunyoro, is with us. Our brother Fred Matiang'i is with us. Our brother JB Muturi is also with us. In fact, for JB Muturi is watching close because he is the chair of the Restorative Justice Commission, which is what we as a United People's Government put in place. Mama Kennedy is here. Sijui kama angesema tu kitu kidogo kwa niaba ya waathirika.
Kwa niaba ya waathiriwa.
Okay. Kwa majina naitwa Jacinta Nyango. Mimi ni mama Nyango. Kennedy Onyango alikuwa na miaka 12. Mimi ama sisi tunataka justice, tafadhali Mr. President. Tunataka justice. Nataka kuona serikali aliyeua mtoto wangu. Angalau nitamsamehe. Naomba serikali uko na mkono. Ingekuwa ni mtoto wangu ameandika kitu mbaya kukuhusu, ungesaa mchukua na angesaa tia sheria. Lakini ni yeye aliuawa na mimi ni mtu wa chini na sina cha kufanya, niko tu na siku ya kumkumbuka kama leo. Tafadhali leo tuache na amani, tukumbuke watoto wetu. Lakini ndiye yenye nataka justice. Nataka kuona huyo mtu. Hata sitasema afungwe afanywe nini, lakini nataka kumuona. Tafadhali. Leo tafadhali usitupee tear gas ile tulikula last year. Tafadhali. Hii age yetu sio ya kukimbia na kurukaruka kwa barabara. Hapa sijakuja kuruka na sijakuja, niko na uchungu. Tafadhali. Hiyo ndio ombi langu.
Anybody else?
Erickson's mother. Her son was killed outside Parliament.
Oh. Huyu ni ile
Mama Erickson.
Mama Erickson.
Kwa majina naitwa Caroline Tisia, Mama Erickson, kijana mwenye aliuliwa nje ya parliament. Kwa leo hii mimi nilikuwa nataka kuambia government, we just want justice from the government. Above all, accountability. So my son was killed today outside parliament. I came to honor my son.
So nataka kuambia government leo, last time walitukataza, leo nataka tuende tuweke maua pamoja na viongozi wetu wa hii nini. Asanteni.
Mama Ibrahim, mtoto wake pia aliuliwa nje ya parliament 2024.
Kwa majina naitwa Edith Wanjiku Kamau, mtoto wangu anaitwa Ibrahim Kamau Wanjiku, 19 years old, aliuliwa hapo nje ya parliament. Kitu mimi ningeomba tu hii serikali, polisi wote wenye waliua watoto, polisi wauaji, mimi ningeomba wachukuliwe hatua, ndio next time wasiendelee kuua, sababu since 2024 mpaka leo tuko 2026, kila maandamano wanaua. Sisi tunaomba tu justice, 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 hiyo tu.
Thank you.
Mama Kelvin, mtoto wake pia alipigwa na polisi akauawa.
Mimi ni Mama Kevin Odhiambo, jina yangu naitwa Bibi ya Kumbu. Mi naomba tu serikali awache tu leo tuende tuweke flower na mshumaa parliament pale mtoto wangu aliuliwa. Mtoto wangu alikuwa bado anasoma, alikuwa na 16 years, lakini sasa hii ako na 18. Sasa naomba tu serikali awache niende nisimame hapo nimwekee kitu, hata pale amelala atakumbuka. Hiyo tu ndio naomba.
Mama Njeru. Mama Njeru, tutamaliza na Mama Rex. Mama Njeru, mtoto wake pia aliuliwa.
Mimi naitwa Mama. Mtoto wangu aliuliwa parliament. Huyo mtoto wangu alikuwa first born wangu, sikuwa na tegemeo ingine yote. Alikuwa kazi mahali, alikuwa anisaidia. Tunaomba serikali wafanye kazi yake. Juu sasa sisi hatuna kitu tunaweza tegemea kwa dunia, tunategemea mtu mtoto. Hata tupanguzwe machozi, sasa tufanye nini? Tunafanya justice, tunataka justice kwa serikali. Asante.
Mama Chege, mtoto wake alipotea 25th June 2024 na mpaka leo forcefully disappeared na bado hajui mtoto wake yuko wapi.
Majina naitwa Mary Getitia, mamake Dennis Chege. Since 2024 June, mtoto wangu sijawahi mpata mpaka wa leo. Nauliza hao wenye watoto wao wako missing wako wapi? Sababu sijamuona since then, since from hiyo wakati mpaka now. Now it's 2 years down the line. Nani anaweza vaa hiyo kiatu yenye ndani yangu? Mwenye amevaa hiyo kiatu ndiye anajua ile uchungu yenye anapitia. Since 2024 up to now.
Pole, na tutamalizia Mama Rex. As you know, Rex has taken the face of this movement. Na huyu ndio Mama Rex. We'll also hear from her, alafu tuanze.
Kwa majina naitwa Julian Munyao, mamake Rex Kanyike Masai. Yangu ni kusema the killer cops, kama message yangu venye nasema. Compensation cannot replace accountability. Arrest the killer cops. That's the message to the government. Asanteni.
Thank you.